Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimejitokeza huko mitandaoni. Bwana, mambo ni mengi lakini still ni changamoto kiukweli kwa namna moja au nyingine, lakini kuna mambo mengine mengi sana mazuri, na moja kati ya vitu ambavyo vimehappen siku ya jana tulivizungumzia ni suala la OSTAZ JUMA na Musoma kupata nafasi ya kwenda kukutana ana kwa ana na Harmonize nyumbani kwake pale Konde Village. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba OSTAZ JUMA bwana aliposti video kama nne hivi. Video nne akiwa yuko pale Konde Gang akikutana pia na wadau wa pale Konde Music Worldwide. Amekutana na Ibra, lakini kubwa zaidi ni kwamba amekutana na Harmonize mwenyewe. Wamepiga story, wamespend time pamoja, wameonyesha video wakiwa wako ndani. OSTAZ JUMA amekuwa mpaka akichezea kinanda cha Harmonize pale, and then wakaja wakapiga video nyingine wakiwa wako nje sasa. So mambo ni mengi, na OSTAZ JUMA akaahidi kwamba ana vitu vingi sana ambavyo vinakuja ambavyo vinamhusu Harmonize katika game hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. So kitu ambacho tunafahamu ni kwamba OSTAZ JUMA bwana ni mmoja kati ya masupporters wakubwa sana wa Harmonize na amekuwa hivyo kwa muda mrefu sasa hivi ni zaidi ya miaka mitatu minne. OSTAZ JUMA amekuwa yuko very close kwa ajili ya kumsupport Harmonize in every way possible. Unaelewa? Na hata Harmonize naye pia amekuwa akiacknowledge support ambayo amekuwa akipewa na OSTAZ JUMA. Kama unakumbuka hata alipochukua tunzo alimention, alimtaja pia OSTAZ JUMA na Musoma. Nazungumzia tunzo za East Africa Music Awards USA, zinaitwa AEA USA, ambapo Harmonize aliwa mention watu wengi sana, wakina Mwijaku, alimtaja Mr Pimbi, alimtaja pia Abi Kubanga, akamtaja na OSTAZ JUMA na Musoma. So hao ni watu ambao wanampa backup kubwa sana kupitia social media, wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu na Harmonize amekuwa akiacknowledge support yao. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba baada ya OSTAZ JUMA kutoka pale nyumbani kwa Harmonize, baada ya zile video alizoziposti kusambaa sana mitandaoni akiwa yuko nyumbani kwa Konde Boy bwana, ni kwamba OSTAZ JUMA bwana ameamua kuonyesha jambo jingine jipya, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha akiwa anafanya interview na moja kati ya media hapa hapa Tanzania jijini Dar es Salaam. Na katika hiyo interview bwana amezungumzia vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo OSTAZ JUMA amevizungumzia ni kuhusiana na msanii bora kwa sasa hivi hapa Tanzania. Yaani amesema kwamba msanii bora wa Tanzania ni Harmonize, lakini hajaishia hapo, akasema pia msanii bora wa Afrika Mashariki. Yaani tukizungumzia Afrika Mashariki hapa tunazungumzia nchi takriban tano. Bwana ni Harmonize pia. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba msanii bora wa Afrika nzima baada ya Burna Boy anayefuata ni Harmonize. Na vigezo ambavyo amevizungumza ni kwamba amezungumzia kwamba hawazungumzii namba za kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hizi namba ziko very tricky, unaweza ukaziflip vyovyote vile, akidai kwamba kuhusiana na mambo ya namba, labda kwamba upande wa views YouTube, amedai kwamba Dynamo anaweza akawa anacheza na views. Akisemaga Dynamo huwa anamaanisha Diamond Platnumz, anadai kwamba anaweza akacheza na views. Kuna mambo ya kununua, kufanya sponsorship na kusambaza kazi zako kwa kuzipromote zaidi. Yani promotion ndio inayokunyanyua kwenye upande wa views huko mitandaoni. Lakini ukizungumzia suala la msanii bora kwenye suala zima la performance na jinsi ambavyo kazi zinavyokubalika, ni kwamba OSTAZ JUMA na Musoma bwana amekomaa kwamba ni Harmonize, kwamba ndiye msanii ambaye anafanya vizuri zaidi, hata nje ya Tanzania. Akadai kwamba hata Marekani wanamfahamu vyema Harmonize kwa sababu kuna vitu vingi tu vimejitokeza. Amefanya collab na rapper wa Marekani Bobby Shmurda, lakini ukiachana na hilo pia kuna scenario ambayo iliibuka wiki kadhaa zilizopita baada ya Rick Ross kumuomba Harmonize kufanya naye collab. So hizo zote ndiyo sababu ambazo OSTAZ JUMA amezitumia au amezichambua na kudai kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vinawakilisha kwamba Harmonize ndiye msanii namba moja hapa Tanzania kwa sasa hivi, na sio tu Tanzania, hata Afrika Mashariki pia ni namba moja, na kwa upande wa bara zima la Afrika namba moja ni Burna Boy, namba mbili ni Harmonize. Hiyo ni kwa mujibu wa OSTAZ JUMA na Musoma. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Lakini ukiachana hayo yote, kitu ambacho tumekuja kukiona kingine bwana ni kuhusiana na maoni ya wadau mbalimbali huko mitandaoni bwana. Wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao baada ya OSTAZ JUMA kuzungumza hayo maneno ambayo ameyazungumza kumuhusu Harmonize dhidi ya Diamond Platnumz.
Nataka kusomea hapa baadhi ya comment. Kaposti hiyo video akasema kwamba kwa nchi yetu ni fahari sana kuwa na msanii kama Harmonize. Hiyo ni caption ya video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa kwenye comment section. Kuna mtu hapa anaitwa Hamza 7710 amesema kwamba bwana wapumbavu ndo wanaomsikilizaga huyu mzee. Kwa mtu anaitwa Frank Dom in Town anasema bwana du, bwana anaiita pesa ya Konde kwa nguvu. Kwa mtu anaitwa Mengo One anasema kwamba bwana na kweli kabisa Konde ndio habari ya mjini. Kwa mtu anaitwa Jucha Jim Span anasema kwamba bwana it's true bro. Kwa mtu mwingine anasema bwana kweli kabisa OSTAZ JUMA waeleze hao timdomo. Kuna mtu hapa anaitwa Jua amekuja ameandika kwamba bwana huyu jamaa huyu mzee ameshakuwa chizi kwa kweli. Kwa mtu mwingine anasema bwana huyu mzee naye hana jipya, nani anayemsikiliza huyu kichaa? Huyu kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bwashe Mobile anasema kwamba bwana huyu ni cha wazee. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza. Ukiachana comment hizo, pia vile vile nataka nikuelezee kuhusiana na moja kati ya video ambazo labda kuna possibility ukawa labda uliimiss au uliikosa. Kitendo kingine ambacho OSTAZ JUMA alikifanya kwa bibie Zuhura au ZUCHU ambaye ni girlfriend wa Diamond Platnumz. Sasa hii ilitokea kipindi kile cha lile fukuto la, kulikuwa kuna fukuto zito sana bwana kati ya Diamond na ZUCHU. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Diamond bwana alionyesha kwamba yuko close na Zari, kitu ambacho kilimkera ZUCHU. Shakibu yeye akaamua kuachana na Zari, lakini pia ZUCHU pia akaamua kuachana na Diamond. And then at the end of the day ni kwamba OSTAZ JUMA alitoa ushauri mwingi sana kwa ZUCHU. Alitoa posti tatu zenye caption ndefu sana akiwa anamshauri ZUCHU a walk away from Diamond, yani ZUCHU aachane na Diamond as soon as possible. Umeona bwana? So OSTAZ JUMA bwana alitoa huo ushauri kwa ZUCHU, lakini ushauri ule unaonekana kwamba uligonga mwamba kwa sababu the next day ni kwamba Diamond Platnumz alifunga safari kipindi ZUCHU ana perform kule Zanzibar. Ni kwamba Diamond alifunga safari na kwenda Zanzibar kwa ajili ya kwenda kumpigia magoti ZUCHU kumwomba msamaha, na kweli hicho ndo kitu ambacho kilichotokea baada ya kushauriwa na Manara kwamba muombe ZUCHU msamaha. Ni kwamba Diamond kweli alifanya hivyo, alienda Zanzibar wakati ZUCHU ana perform katika sherehe ya Full Moon Party. Bwana akampigia magoti kumuomba msamaha, na kiukweli ni kwamba hiyo issue bwana ilifanikiwa kwa sababu bibie Zuhura alimsamehe Diamond Platnumz na mpaka sasa hivi bwana wako pamoja. Na siku ile ile tukaona walivyorudi tu Tanzania bwana wakaingia kwenye boat wakaanza ku have fun bwana, na mpaka pale tukawa tumeshaelewa kabisa kwamba okay, it's official kwamba Diamond Platnumz na ZUCHU wamerudiana na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. So hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa OSTAZ JUMA bwana aliposti video. Kuna video ilisambaa sana mitandaoni ikiwa inamuonyesha ZUCHU akiwa anajikuna. Akiwa anajikuna maeneo fulani hivi downtown, na ni issue ambayo watu wengi sana kiukweli waliizungumzia hii issue kupitiliza. Umeona bwana? Watu wengi sana walizungumzia wakawa wanajiuliza, wakawa ni mjadala huko mtandaoni kwamba bwana, sababu haswa ambayo inafanyaga watu wao wanajikuna kama the way ZUCHU alivyofanya ni nini, na comment pia zilijitokeza nyingi sana. Sasa OSTAZ JUMA naye pia ameiposti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hilo tukio ambalo amelifanya ZUCHU akiwa anajikuna, akaandika kwamba bwana, hivi mtu akiwa anajikuna namna hii unahisi ni kitu gani kinamsumbua? Umeona bwana? Kuna OSTAZ JUMA ameiposti hiyo video ya ZUCHU afa akauliza hivyo, ambapo hapa comment zikajitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Moses RJ amesema kwamba bwana, hapana, unajua ukinyoa nywele za downtown hutokeaga hiyo hali. Umeona eh? Kwa mtu mwingine anasema bwana, hivi akili zako ziko sawa kweli? Kuna mtu amekuwa disappointed, anaitwa Mama Winnie tu amekuja kuandika hivyo. Amekuwa disappointed na kitendo cha OSTAZ JUMA kuposti video ya ZUCHU akiwa anajikuna. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kimberly Christina anasema kwamba bwana dai, bwana sijategemea kabisa kama wewe mtu mzima kiasi hiki unaweza ukaweka video kama hii. Umeona? Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana wewe li baba, acha kutamani mtoto wa watu, unakula kwa macho fioko fioko. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Mnyekelenge TZ_ amesema kwamba bwana huo ni upwilu, mtu mzima ovyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Official Masakana anasema kwamba bwana hapo maana yake ni kwamba nyasi zimejaa. Kwa mtu hapa anaitwa Frederick Thomas, Frederick Atanasi anasema kwamba bwana wewe baba ni nyoko sana ise. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Ngatereto amesema kwamba bwana huyu dada atakuwa na fangasi mchafu. Kwa mtu hapa anaitwa Nura Shami amesema kwamba ukiona hivyo mwanaume wake anapita. Okay. Haya bwana.
Haya, ukiachana hiyo, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika fungus. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwani wewe mwenyewe uwaga uwashwi? Huyu anaitwa Batuli Yusuf amekuja kuandika hivyo. So hizo ni comment pia ambazo zimejitokeza baada ya OSTAZ JUMA kuposti video hiyo. Ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.